Tribe, and other persuasions to rally around our engineering ideals affixed by the desire to build, protect, possess, defend our county from wanton destruction. Ladies and gentlemen, this that you see here today is a definition of leadership with courage, commitment, character, consistency, and concerns. We are taking over this county to entrench responsibility and good governance. We are not searching for scapegoats. It's a call to serve, and it requires great sacrifice that brings with it a deep fulfillment. We cannot lead without the people. We are here to protect public interest through civic duty and to promote direction to renew that dying hope, to affirm the dignity of our people and to secure the freedom and the future of the Taita Taveta people from the inept and corrupt leadership. You're all aware of the challenge that confronted us a week ago, in particular, the matter of our first Deputy Governor, Mr. Dalton Mahogo, who is seated on my right hand today, that who through the EACC listed as not having resigned from public service and therefore was disqualified to continue the journey with us. This is indeed true. We are not in the business of fabricating illegal documents or uttering falsehood. We cannot run for positions of leadership with using unorthodox means. We call for accountability. Therefore, we must summon the courage to demonstrate accountability at the very personal level. So Dalton, Mr. Dalton, is here with us. He's not running, but remains a committed member of our team. As I had previously stated, he's an accomplished servant of the people, a qualified, experienced, and respected accountant with impeccable credentials who has led and transformed private and public institutions in designing, developing, and implementing financial strategies and with growth plans. He remains our nominee for finance docket and will be tasked to ensure that all investments, assets, financial resources deployed into this great county, Taita Taveta, are prudently managed and applied for the intended purpose. As I said before, governance is one of the pillars of our manifesto. Nothing will be left to chance when it comes to addressing corruption and mismanagement, which we shall all do with purpose and aggression. That is why today I am very happy to introduce to you yet again another qualified, experienced, established, and certified public accountant who is my running mate, my able deputy governor designate, Mr. Habel Mwaga Salimo. So, allow me to make it very clear that he's not a replacement, as many would like to say. We are a team, and as a team, we see him as a continuation of the good work we want to do for this county, Taita Taveta. This is why, together with Mr. Dalton, we'll make a formidable team of transformative and people-centered leaders who will revolutionize the workings of the incoming administration. Ladies and gentlemen, we must move away from complaining from our spaces of comfort and boldly speak out of the rot, the incompetent leadership, corruption and mismanagement, failed education system, and ailing health sector, poverty, and the paradox of plenty where the county, in spite of its abundant natural resources, remains comfortable at the bottom of the pyramid. As a team, we are steering talking to tasking. We are uncomfortable about selling hope to our people without taking action. The nomination of Mr. Habel Mwaga as my deputy is part of that action. Mr. Habel Mwaga is one of those who went through a vetting process and was a top contender. We are happy to have him join the team. Mr. Habel Mwaga is born, raised, schooled, and invested in Taita Taveta County. Habel is not new to most of you. You know him as a meticulous development practitioner who has served the community in the water sector and expended his energy in ensuring that we all have access to this vital resource, which is in plenty in Taita Taveta, but yet remains a scarce commodity owing to some strategic bottlenecks. That is not what we're talking about today. Mr. Habel Mwaga is a qualified certified public accountant, CPA K, with over 15 years of experience as finance practitioner. He's a member of the Institute of Certified Public Accountants and a holder of Bachelor of Commerce degree from Daystar University. So the two of us here are Daystar University alumni. You know, Daystar is Where they say that is where stars are made. And then schooled in Kenyatta High School. So you know, I schooled in Mare Girls High School. And Kenyatta and Mare Girls have a special bond of Ken Mare. Mr. Habel brings together a body of wealth of knowledge and experience in budgeting, budgetary control, working capital management, financial accounting and auditing, and will be very instrumental in supporting us in defining our county priorities, strategic leadership, resource management, performance contract management, and general administration. He not only comes in as a deputy governor, but he will also be tasked to oversee the successful implementation of devolution in our county. He will also double up as our nominee for the position of County Executive Committee member in charge of devolution and planning. I know he's very particular about the community planning, owning and becoming an active participant of the county's development agenda. And this is what he will do for us as he steers us towards the county's ideas and values into action through public participation. And ladies and gentlemen, we remain very intentional about investing in knowledge and character, pursuing the public interest with courage and responsibility. We will not tire until we deliver on our promise. Karibu sana ndugu yangu Habel, and thank you very much for this great sacrifice. To you and your family. God bless you all, and God bless Taita Taveta County. And now it's my humble honor to invite Mr. Habel to say something. But before that, allow me to invite Mr. Dalton Magogo, who is still a member of us and the only governor aspirant in Taita Taveta County who has two deputies.
Thank you, Your Excellency, the incoming governor of Taita Taveta County. I'm humbled to have given me a chance again to talk to the press this day, special day for unveiling our new DG. As you heard that I work for a public institution. I work at the Technical University of Mombasa, and it's true, by February 9th, I had not resigned. So that was a technicality which knocked me out as your DG. So mimi ni DG mkataliwa na So I had to abide to the law. So we had to go to the drawing board again to search for another DG. And we were fortunate again to get somebody who is also an accountant, who looks at things of accountability. And so you elect Patience Nyange, your finances will be in good hands. All those who work for the county, you know, your salaries have not been paid maybe for a long while. While money is a lot, they are circulating. Just imagine, money is there circulating, but not for the salaries, for you staff to pay for your rents, to pay for your school fees for your children. I'm telling you, it's bad. So we need to manage the finances very well. And with these finance people around you, I would assure your finances of the county will be in good hands. Thank you.
Asante sana.
Thank you. Aminia mama, eh? Aminia mama. Thank you, Mheshimiwa Patience Nyange. Many thanks to my friends from the media and to my family, friends, supporters right here. Ladies and gentlemen, this is the defining moment for this county. I've listened very closely to Her Excellency. It is clear that Taita Taveta is experiencing the fast blowing, unstoppable winds for change. It is an exceptional time to prepare, sorry, it's an exceptional time to prepare for change in leadership, a promise, a reboot, a revolution. I want to thank you for nominating me as your running mate and designated DG and County Executive Member for Devolution and Administration. This is a realization of the kind of Leadership we all desire. A leadership which is transformative, a leadership that will transform Taita Taveta County into a working county on the path of recovery. Things must change indeed. Change is here, and I'm excited to be part of that change. We all know that we don't know what ails us as a county. I'm here to support Her Excellency Patience Nyange in fixing the problems, and this I will do without fear. I'm result-oriented, and success is what defines what I do. I'm able to work with you as we put policies, strategies, and mechanisms for data-driven development by enabling people to participate and define their development priorities. Together we shall chart new pathways for the people, for a people-centered leadership that embraces inclusivity and meaningful participatory process that transforms lives. I'm excited that you are putting together a team of great minds. This emboldens my resolve to be among the few who will rewrite the county's history. Devolution must deliver. I'm here to deliver its dividends. It's honor to serve you. Thank you and God bless you.
Asanteni sana. So we are happy to field any questions from you in case you have any members of the press.
Mtakuwa mnazingatia nini katika kampeni zako? Unataka kuwafanyia nini hasa? Pengine tupatie baadhi ya sera zako, kitu muhimu sana ambacho utakuwa unafanyia watu kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili vile tumesema tunaanza rasmi kutembelea wananchi na kuuza sera zetu. Ajenda yetu kubwa zaidi ikiwa ni ujenzi wa viwanda katika kaunti ya Taita Taveta. Baada ya miaka 9 baada ya ugatuzi, Taita Taveta ni mojawapo ya counties ambazo hazina hata kiwanda kimoja. Sisi tumeketi na wananchi wa kaunti ya Taita Taveta tukitembea katika county, sub county tofauti tofauti ikiwemo Voi, Wundanyi, Mwatate na hata Wundanyi ili kuongelesha wananchi na kuweza kujua ni viwanda gani wangetaka. Kwa hivyo sisi tunaahidi kwamba kutakuwa na ujenzi wa viwanda katika Wundanyi, Mwatate, Taveta na vile vile Voi ili wakazi wetu waweze kupata ajira, baba na mama zetu pamoja na vijana wetu ambao hivi sasa wanatafuta kazi waweze kupata ajira kupitia viwanda ambavyo tutakavyojenga hapa kaunti ya Taita Taveta. Kwa hivyo ajenda yetu kubwa zaidi ni ujenzi wa viwanda katika kaunti ya Taita Taveta. Na ajenda yetu ya pili vile vile ni kuboresha tiba na afya. Kwa hivi sasa nadhani kila mmoja ako na story moja ya kusema au nyingine kuhusiana na tiba na sekta nzima ya afya katika kaunti ya Taita Taveta. Kuboresha afya katika kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya ajenda zetu. Tunataka sisi sote kuzingatia usawa katika tiba yetu, kuhakikisha kwamba madaktari wetu wanalipwa kwa wakati ufaao, kuhakikisha kwamba wakazi wa Taita Taveta wanapoelekea hospitalini wanapata madawa, wanapata tiba kwa wakati ufaao. Kwa hivyo tumeongea na wakaguzi wa kaunti ya Taita Taveta, tumeongea na watu ambao wanapata kutibiwa hapa Taita Taveta ili kuboresha tiba na afya hapa Taita Taveta. Vile vile tunaongea kuhusu kuboresha elimu. Kwa hivi sasa nadhani wengi wanaelewa mahali tulipo. Kila wakati tunapotajwa katika kaunti hii, sisi tuko nyuma, si elimu peke yake, si maendeleo, tuko nyuma. Kwa hivyo katika sekta nzima ya elimu, tunataka sisi kuangalia vipi tunaweza kuboresha elimu yetu kuanzia shule ya msingi kuelekea shule ya upili na hata vile wale ambao watakuwa wanajiunga na vyuo vikuu. Kwa hivyo kwa sekta nzima ya elimu tunataka kufanya kitu ambacho tunasema ni about turn, tuweze kujirudisha kutoka pale ambapo tunafika hivi sasa kushika mkia hadi kujileta katika kiwango cha mbele kidogo katika elimu, ili pia sisi tuweze kutajika katika nchi yetu ya Kenya na vile vile kimataifa.
Kuboresha nafasi za elimu kwa vijana wetu pia itakuwa ndio ajenda yetu ambayo tunazingatia katika elimu. Na katika ajira kwa vijana ambayo pia ni ajenda yetu, tuko na ajenda tano muhimu zaidi, ni kuhakikisha kwamba kupitia zile viwanda ambazo sisi tunataka kuleta, tuko na wawekezaji tayari, tuko na investors tayari wanatafuta nafasi ya kuingia katika kaunti ya Taita Taveta, nasi tunaahidi kwamba tutawapatia nafasi nzuri ya kuweza kuwekeza hapa katika kaunti ya Taita Taveta. Tunapofanya hivyo, tunahakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira, mama zetu wanapata kazi, vijana wetu ambao hivi sasa wengi wameishia kuwa kwa bodaboda pia watapata kazi, nao kama wengine watafute chakula chao mezani na vile vile pesa yao mfukoni, na hatimaye uongozi bora. Kwa sasa nadhani kila mmoja amesikia kwamba kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya zile kaunti ambazo kidogo zimeweza kuorodheshwa katika zile kaunti ambazo fedha zinafujwa, na wengine pia wanasema kwamba hawaelewi pesa zimeelekea wapi. Miaka 9 baada ya ugatuzi bado tuko nyuma. Sisi tunaahidi uongozi bora, uongozi ambao unaaminika. Kama tulivyosema, hawa wawili wetu hapa ni wa mahasibu, ambapo ni watu ambao wamekubalika katika sekta hii ya kuangalia finances ama tuseme fedha nchini, na wamekubalika kabisa. Kwa hivyo tunaamini kwamba tunaahidi wananchi wa Taita Taveta tutaangalia kwa makini pesa zao, tutazitunza na tutahakikisha kwamba zitamfaa mkazi wa kaunti ya Taita Taveta.
Na swali pia. Pengine tueleze wagombeaji 17 ni kaunti ya kwanza kuwa na wagombeaji wengi zaidi. Ni nini kilichosukuma kuwa na wagombeaji wengi na kina mama tu mkiwa wawili? La pili, kwa naibu wako, pengine atueleze yeye kama naibu, tumeweza kuona manaibu wakitengwa sana wakati mnapoingia ofisini. Yeye majukumu yake yatakuwa yepi haswa iwapo mtashinda uchaguzi wa tarehe 9 Agosti?
Asante sana. Naamini kwamba tarehe 9 Agosti mwaka huu 2022 sisi tutashinda uchaguzi huu. Kaunti nzima imesema hivi sasa katika kiti cha ugavana ni nafasi ya mama, nasi tunatetea nafasi hiyo kuhakikisha mama pia anachukua uongozi wa kaunti katika kaunti ya Taita Taveta. Kwa wale ambao wote wameorodheshwa ama wameidhinishwa kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Taita Taveta, tuko 13 na sio 17. Lakini ukweli ni kwamba sisi ukiona tumejitolea watu wengi kufikia idadi hiyo. Tulipoanza tulikuwa watu kama 15, wakapungua kufikia hivi sasa. Wiki hii tumemaliza kuidhinishwa na IEBC, tumebakia watu 13. Ni kweli ni sisi sote hatupendi sura ya Taita Taveta. Sisi sote hapa, nadhani kila mmoja aliyesimama hapa hii leo analalamikia uongozi wa kaunti ya Taita Taveta. Kwa hivyo tumejitoa kwa hali na mali kubadilisha sura ya kaunti ya Taita Taveta. Tumesema ule uongozi ulioko hivi sasa si uongozi wa kuaminika, si uongozi ambao sisi tunaamini, na haswa tukizingatia vizazi vijavyo. Ndio maana tumejitolea kushirikiana na wananchi wa kaunti ya Taita Taveta kusema sisi kama kawaida yetu huwa haturudishi magavana na hatutaanza mwaka huu wa 2022. Kwa hivyo unapiga yako tano, unachapa kazi yako, kama haijafurahisha wananchi, tunajitolea kusimamia nafasi hiyo na kuitetea ili tupatie maarifa mapya, tupatie watu wapya kuweza kubadilisha uongozi wa kaunti ya Taita Taveta. Ndio maana sisi sote tumejitolea kupigania nafasi hii na tunaamini sisi watu 13 ambao tumejitolea, 12 na Kiemo ambaye anakalia kiti cha ugavana hivi sasa ni watu 13. Mmoja wetu ambaye ni mpya atachukua uongozi wa kaunti ya Taita Taveta. Na wanawake tulikuwa watatu, sasa tumebaki wawili. Tunaamini mmoja wetu kati ya wanawake wawili ambao anawania kiti cha ugavana Taita Taveta atachukua uongozi wa Taita Taveta. Uongozi wa kina mama sasa umekubalika, si katika taifa letu la Kenya bali hata kimataifa. Kwa mara ya kwanza nchi ya Kenya huenda itakuwa na makamu wa rais mwanamke. Mwamini hilo. Kwa mara ya kwanza Azimio wameamua kabisa mwanamke, naibu wa rais atakuwa ni mwanamke Martha Karua, nasi tukiwa katika mrengo mmoja wa Azimio tunaamini kwamba huo ndio uongozi. Huko juu tumepitisha mwanamke, na hata katika kaunti yetu ya Taita Taveta tutapitisha mwanamke. Natumai nimejibu swali lako, na pisha naibu wangu aweze kujibu lake.
Asante sana ndugu, na mimi nataka kusema kuwa naibu gavana wenye wanadhalilishwa mara nyingi inatokana tu na uoga wa gavana. Una uoga kwa nini? Kwa sababu gavana yule anafikiria naibu wake amekuwa shupavu kumshinda. Yote yasababishwa na nini? Kwa sababu saa ingine naibu wa gavana anakuwa msomi kumliko gavana mwenyewe, ama anakuwa mchapakazi kumliko gavana mwenyewe. Lakini uoga kama huo kwa bosi unakuanga ni wa kipuzi tu. Na mimi nina imani yale yote tumeongea na Patience Yale wote tumeangalia kwa makini, na katiba ya nchi hii ina majukumu kabambe na majukumu specific ya gavana na yale ya naibu wake. Kwa hivyo utata wa kusema eti naibu gavana ni wa kudhalalishwa ama ni wa kutupwa kando ama ni wa kuwekwa nje ni upuzi tu, lakini sheria zimo na sheria zitafuatwa. Patience Nyange ni mtii sheria, kwa hivyo sina shaka moyoni mwangu na sina shaka kuhakikishia wakazi wa Taita Taveta ya kwamba gavana na naibu wake watafanya kazi wakiwa na in harmony ili tuweze kulijenga taifa hili. Manake tutakubaliana hata katika mchezo wa mpira ama mchezo wote, hata ni mbio ya relay, kama wewe mnafanya kama team, that team spirit has to be maintained for any meaningful success. Tukubaliana, tukubaliane?
Nakubaliana.
Kwa hivyo kama ni hivyo, then gavana mwenyewe atafaulu namna gani kama naibu wake amemweka kwa kona pale tofauti? Saa ingine tuangalie kwa makini, labda ndo maana tuna shida zinazotukabili saa hizi. Kwa hivyo mimi nawahakikishia, sina shaka kwamba kazi yetu na Patience itakuwa ni yenye manufaa, ni yenye kushirikiana, ni yenye kufaidi wakazi wote. Nitamsapoti gavana na gavana atanisapoti kwa majukumu yangu. Asanteni sana.
Swali langu ni sababu wewe ni mwanamke, labda umepanga nafasi gani kwa wanawake na vijana na walemavu katika serikali yako? Unaweza eleza kuhusu hilo?
Asante Joseph Kanyika kwa swali lako. Serikali yetu tunasema ni serikali ambayo itajumuisha kila mmoja, ni serikali ambayo itawapatia wakazi wote wa kaunti ya Taita Taveta. Katiba inasema kwamba tusimbague yeyote kwa mila, kwa sababu ya mila, kwa sababu ya jinsia, kwa sababu ya tabaka, kwa sababu ya mila zake. Nasi tunaahidi kwamba serikali ya Taita Taveta itamjali mwanamke, itamjali mama, itamjali baba, itamjali mkubwa kwa mdogo, itamjali kijana na kwa mzee, itawajali walemavu wa kaunti ya Taita Taveta, itamjali kila mmoja ambaye anaweza kushirikishwa. Tunapotafuta viwanda ni kumaanisha kwamba tunatafuta nafasi nyingi za kazi kwa mfano, na hizo kazi si lazima kila mtu akuwe na degree yake, ama si lazima kila mtu awe amefika katika kiwango fulani cha elimu, bali sisi tutasema tutafutia kila mmoja wetu kazi hapa. Uwe ni mdogo kwa sababu ya kiwango chako cha elimu, tutakutafutia nafasi yako. Iwe ni vijana wanataka miradi yao, tutakutafutia ufadhili ili muendeleze miradi yenu. Iwe ni kina mama wanataka kupanua biashara zao, wale walioko hapa katika sokoni, wale walioko katika vijijini, walioko mashinani, sisi tutazingatia kuhakikisha kwamba ugatuzi ni huduma karibu na mwananchi. Kwa hivyo sisi tunaahidi kwamba serikali yetu itamjumuisha kila mmoja, awe ni mweupe, awe ni mweusi, awe ni mrefu, awe ni mfupi, bora wewe ni mkazi mzaliwa wa kaunti ya Taita Taveta, wewe umekuja unaishi hapa, hujazaliwa hapa Taita Taveta, lakini unachangia katika kukuza uchumi wa kaunti ya Taita Taveta. Wewe ni mtu wa maana sana, nasi tunahakikisha kwamba tutakupatia hadhi na heshima unayotaka. Kwa hivyo yote itakuwa ni all inclusive a county. Hiyo ndio ahadi yetu kwa wananchi wa Taita Taveta. Kama hakuna maswali zaidi, tunasema asante sana, mturuhusu na mtutoe kwa maombi yenu. Kama atapata moja tuombee. Tunaanza safari ya kuelekea moja kwa moja hadi Mwatate, kuelekea hadi Wundanyi, kuweza kuwaona wakazi wa Taita Taveta na kutujulisha. Kwa hivyo mmoja wetu atakaye